Kidogo, nataka tuame kidogo. Kuna interview nilisikia ulimtoa kasoro Malaika. Ni kweli haendani na Harmonize?
Malaika, mimi sioni kama wanaendana. Hawaendani kabisa.
Lakini Harmonize ni mtu wa big nyash.
Yes, lakini Malaika is a fake. Sio natural thing. Angalau ungesema kwa Sanchoka mimi ningekubali.
Sanchoka unakia kama ni original
Yes. Kwa sababu Sanchoka, unajua mtu akiwa hajatengeneza shape, kwanza umbile lake linakuwa liko kuanzia juu mpaka chini linalingana. Atakuwa na hips, atakuwa na tako, atakuwa na miguu. Ukimwona mwanamke yeyote ana miguu, ana hips, ana tako na hips, lakini miguu yake ni membamba, jua kuna something kimetendeka, lakini sio original.
au surgery yake amekosea kuifanya?
Yeah, no. Hawezi kufanya surgery ya miguu. Hawezi kufanya surgery zikakamilika eti hips, ana matako, ana miguu, haiwezekani. Atafanya matako, atafanya hips, miguu hawezi kufanya. Kwa hiyo impossible.
Unasema ameharibu, amezingua
Malaika.
kwenye mwili wake.
Of course. Kwa nini sijiamini?
Watu watasema unamuonea wivu, unamuonea wivu.
Hapana, tumeona hivyo ya nini? Kwa nini usijiamini? Mtoto wa kike unataka ujiamini. Yaani umeumbiwa vile ulivyo ndio Mungu alivyokuumba. Ya nini ukajaribu, ukaanza kujiwekea mavitu tena ili uwe na kitu ambacho hukuwa nacho? Hiyo umejaribu.
So Harmonize yaache kabisa, akae mbali pale, hapawezi.
Sioni kama wana match. Yaani pale still amekosea kama kwa alivyokosea kwa Posh. Yeah.
Yeah, hadi kwa Posh pia alikosea.
Yeah, of course. Hata kwa Posh pia alikosea.
Kwani Posh ile nyashi sio yake?
Hata Posh even sio ya kwake.
Ile big nyash sio yake?
Mtu ambaye ni ya kwake original, as I said, ni Sanchoka. Lakini the rest,
Hata Kajala alikuwa original.
yeah, Kajala ni kweli. Kajala mtu ambaye shape yako unaiona kabisa ime fit. Lakini sio wale wengine, hapana.
Walikuwa na fake sana.
Wamefake sana, tena sio kidogo, sana. Yaani sana. Yeah.
Kwa sasa hivi Harmonize anaendana na mwanamke design gani?
Wa kawaida, Harmonize unajua yeye anapenda vile, lakini maisha yake anatakiwa awe na mwanamke wa kawaida, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke anayeswali, mwanamke asiyependa masuala ya drama, ndio mwanamke ambaye anaweza kulast naye. Lakini sio wengine.
Lakini mwenyewe anapenda heka heka.
Ndio maana hapati mwanamke wa kutulia naye, ataendelea hivyo hivyo kuhangaika. Kwa sababu yule ambaye anataka tulie naye hajampata bado, yeye hamtaki.
Do you think unaweza uka deserve kuwa na Harmonize kumatch mkatulia?
Mimi na Harmonize hatuendani.
Why not?
Kwa sababu sio type ya wanaume nawapenda. No.
Unapenda type na mwanaume gani? Kama sisi wadogo dogo wazee.
Mimi napenda type ya mwanaume ambaye ni naye mimi, cha kwanza awe anaweza kunihandle kwenye matumizi yangu, awe mwanaume ambaye anajielewa. Yaani anajielewa, mimi sipendi drama. Kwa hiyo niwe na mwanaume ambaye anajielewa, ametulia, ambaye hana drama. Mwanaume kama Harmonize ambaye ana drama kila kukicha simwezi. Hawezi kuwa na mimi kwa sababu mimi sipendi drama.
Lakini anaweza kukuhudumia, kukuhandle.
Hawezi kunihudumia kwa sababu anaweza hana hela. Hana pesa.
Harmonize ako na pesa.
Hana pesa.
Mimi nakwambia ako na pesa.
Hapana, Harmonize hana pesa. Zile ni pesa za kawaida za kubadilisha nguo.
Ndio maana Posh kamkimbia.
Of course. Kwani Posh sasa hivi yuko wapi?
Karudi kwa ex wake
Yuko wapi sasa hivi? Alitoka na Harmonize alienda Dubai.
Dubai.
Kwa nini asiende Dubai kama Harmonize ana pesa? Na mbona Harmonize hana pesa?
So Harmonize hakuna pesa.
Hana pesa.
Hakuna mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli hana, hana pesa, hana chochote. Yaani yeye ni drama tu ndo anachotaka kwa mwanamke.
Uongo uongo mwingi.
Else.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nakushukuru Aggy. Nafikiri nitakutafuta tuzungumze vizuri. Hapo unajua tupo kidogo msibani.
Asante.